Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Arabiyatu Baina Yadaik. Leo tupo katika kitengo nambari 4, Alwahdatu Rabi'atu, kitengo cha 4, Alhayatu Alyawmiya, maisha ya kileo. Alhayatu Alyawmiyatu, maisha ya kileo. Alardhu, kuonyesha. Alhiwaru alawalu, mazungumzo ya kwanza. Undhur, tazama. Wastami', nasikiliza. Wa aid, na rejea. Tariq anasema mata tastaiqidhu, wakati gani unaamka? Tahir anasema astaiqidhu inda alfajri, ninaamka wakati wa alfajiri. Tariq anasema aina tusalli alfajra, wapi unaswali alfajiri? Tahir anasema usalli alfajra fil masjid, ninaswali alfajiri msikitini. Tariq anasema hal tanamu ba'da as-salah, je, unalala baada ya swala? Tahir anasema la, hapana. La anamu ba'da as-salah, silali baada ya swala. Tariq anasema madha taf'alu ba'da as-salah, unafanya nini baada ya swala? Tahir, aqra'u al-Qur'an, ninasoma Qur'an. Tariq, wa mata tadhhabu ila al-madrasa, na wakati gani unaenda madrasa? Tahir anasema adhhabu as-sa'ata as-sabi'a, ninaenda saa moja. Adhhabu as-sa'ata as-sabi'a, ninaenda saa moja. Saa huwa tunaifasiri kwa Kiingereza. Tariq anasema hal tadhhabu bis-sayyara, je, unaenda kwa gari? Tahir anasema la, hapana. Adhhabu bilhafilati, ninaenda kwa basi. Basi lile gari la abiria, kwamba hapa sayara likusudia kwamba gari binafsi ile. Kwa amemwambia kwamba hapana, ninaenda kwa basi. Wakenya wanaliita tatu, ile yale magari ya abiria wanaita matatu. Naam, na kama tulivyoeleza kwamba humu tunasoma hizi hiwarat, haya mazungumzo tu, lakini haya mazoezi hatuyasomi. Mtu atajifanyia murajaa mwenyewe, kwa sababu maneno ambayo tunayasoma katika darsa ndo hayo hayo yanajirejea katika mazoezi. Kwa hiyo mazoezi mtu atajifanyia murajaa mwenyewe, sehemu ambayo ni mushkila ataiulizia insha Allah. Alhiwaru thani, mazungumzo ya pili. Undhur, tazama. Wastami', nasikiliza. Wa aida, na rejea. Al-ummu, mama anasema hadha yaumul utla, hii ni siku ya likizo. Ndio kusudia mapumziko. Hii ni siku ya, kwa sababu al-utla ni mapumziko au likizo. Kwa hadha yaumul utla, hii ni siku ya likizo au ya mapumziko. Al-abu, baba anasema hadha yaumul amal, hii ni siku ya kazi. Al-ummu, mama anasema madha satafalu ya Tariq, utafanya nini ewe Tariq? Tariq anasema saaknusu, nitafagia, ghurfat aljulus, chumba cha kukalia. Al-ummu, mama, wa madha satafalina ya Fatima, na utafanya nini wewe Fatuma? Utafanya nini ewe Fatuma? Tafalina inakuwa kwa mwanamke. Fatima anasema saaknusu ghurfata an-naum, nitafagia chumba cha kulalia. Al-ummu, mama, wa madha satafalu ya Ahmad, na utafanya nini ewe Ahmad? Ahmad anasema saaghsilu almalabis, nitafua mavazi, nitayafua mavazi. Al-ummu, mama, wa madha satafalina ya Latifa, na utafanya nini ewe Latifa? Latifa anasema saakwi almalabis, nitanyoosha mavazi, maana nakusudia nitapiga pasi mavazi, nitanyoosha mavazi. Aljaddatu, bibi anasema ana mimi saaghsilu alatbaq, nitaziosha sahani. Aljaddatu, bibi anasema ana mimi saaghsilu alatbaq, nitaziosha sahani. Aljaddu, babu, wa ana saaqra'u alquran, na mimi nitasoma Quran.
Alhiwaru thalithu, mazungumzo ya tatu. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, wa aida, na rejea. Adil anasema mata tastaiqidhu yauma alutla, wakati gani unaamka siku ya mapumziko? Ile siku ya mapumziko ambayo upo likizo ile, umepumzika nyumbani, wakati gani unaamka? Faisal anasema astaiqidhu mubakiran, ninaamka mapema. Wa mata tastaiqidhu anta, na wakati gani unaamka wewe Adil? Astaiqidhu mutaakhiran, mimi ninaamka kwa kuchelewa. Astaiqidhu, ninaamka mutaakhiran, kwa kuchelewa, yani ninaamka lakini nachelewa sana kuamka. Faisal anasema madha taf'alu fi sabah, unafanya nini asubuhi? Adil, ushahidu tilfaz, ninatazama TV, ninashuhudilia TV, maana ninatazama TV. Wa madha taf'alu anta, na unafanya nini wewe? Faisal anasema aqra'u sahifatan, ninasoma gazeti, au kitaban, au kitabu. Adil anasema aina tusalli aljum'a, wapi unaswali Ijumaa? Faisal, usalli aljum'a, ninaswali Ijumaa fi almasjid alkabir, katika msikiti mkubwa. Wa aina tusalli anta, na unaswali wapi wewe? Na wewe unaswali wapi? Adil anasema usalli fi almasjid alkabiri aidan, ninaswali katika msikiti mkubwa vile vile. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika alwahdatu alkhamisa. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.